Yes, bwana, kama ni mfuatiliaji mzuri wa mitandao ya kijamii hasa katika mtandao ule pale wa Instagram, basi utakuwa umekutana na vitu tofauti tofauti vingi vikimzungumzia Kajala Masanja na mtu mzima Konde Boy Harmonize. Bwana, Kajala Masanja na mtu mzima Konde Boy Harmonize ndiye watu ambao wanaongozwa kuzungumziwa sana sana katika mitandao ya kijamii hasa katika mtandao ule pale wa Instagram kuhusu penzi lao hili hapa ambalo limekuwa limeleta shida kweli kweli katika ulimwengu huu wa Kitanzania katika mapenzi ya mastaa wa hapa Bongo Dar es Salaam Tanzania. Bwana, mambo ni aje mpenzi mtazamaji wa channel hii ya East Finest, mlango mzima kabisa wa afya, nami pia niko poa kabisa, mambo nda freshi, mambo nda balabala kama kawaida. Bwana, ni siku nyingine tulivu kweli kweli, siku ya tarehe 24 mwezi wa 5 katika mwaka 2022. Bwana, niko hapa kwa taarifa hii hapa, na hii taarifa ambayo tena moja kwa moja kuhusisha watu wakubwa wawili katika upande huu wa Tanzania. Yaani hapa nitamzungumzia mtu mzima Konde Boy Harmonize, lakini pia vile vile nitamzungumzia na baby mama wake ambaye amekuwa akimsumbua kichwa kweli kweli, na usi mwingine bali ni Kajala Masanja ama Mama P, Mama Paula. Bwana, muda sio mrefu nilikuwa update nyuma ikienda kuonesha wazi kabisa kwamba mtu mzima Konde Boy bwana anajaribu kufanya vitu tofauti tofauti ili mradi tu Kajala Masanja aweze kurudi upande wake na aweze kurudisha moyo nyuma na kuwa kama before, kuwa wapenzi kama ilivyokuwa huko awali. Nafahamu kwamba mtu mzima Konde Boy bwana amefanya vitu tofauti tofauti vingi kweli kweli. Lakini bado mpaka hivi leo stili mtu mzima Kajala Masanja bado amekaza vile vile na bado hajataka kurudisha moyo wake nyuma. Lakini siku hii ya leo masaa machache nyuma inaonyesha wazi kabisa kwamba mtu mzima Konde Boy bwana na bibi mama yake Kajala Frida wanaonyesha dalili tofauti tofauti, yani kama dalili fulani hivi za Kajala Masanja anataka kurudi kwa upande mzima wa Konde Boy, ila ndio hivyo tu anajaribu kumvutavuta mtu mzima Harmonize aweze kufanya vitu vikubwa vikubwa kwa ajili yake Kajala Masanja. Bwana, kuna vitu hapa amefanya mtu mzima Kajala Masanja katika peji yake nzima ya Instagram siku hii ya leo, yani masaa machache nyuma. Na hivi ni vitu vikubwa viwili ambavyo vimekuwa vikistua watu wengi kweli kweli katika mitandao ya kijamii. Basi niko hapa kukuletea vizuri kabisa na kukuelezea vizuri na kiundani zaidi jinsi vitu hivi ambavyo mtu mzima Kajala Masanja amevifanya katika peji yake nzima ya Instagram siku hii ya leo katika upande mzima wa mitandao ya kijamii. Nikwambie tu kwamba Kajala Masanja bwana kuna dalili kubwa sana ya kurudi kwa mtu mzima Konde Boy, ingawa tu ndo hivyo anajaribu kujibalaguza balaguza na kuweka vitu sawa na kujifanya mgumu kweli kweli, lakini vitu ambavyo vinaonekana ni kwamba yuko tayari kabisa kurudi kwa mtu mzima Konde Boy Harmonize Bakhresa. Mambo ni moto kweli kweli katika upande mzima wa Kajala Masanja na mtu mzima Konde Boy Harmonize. Sasa nitakusomea vitu ambavyo amefanya vitu mtu mzima hapa Kajala Masanja katika peji yake nzima ya Instagram siku hii ya leo. Kuna vitu vikubwa vile amevifanya. Kuna kitu cha kwanza na kitu cha pili. Vyote hivi vinaenda moja kwa moja kuonesha wazi kabisa kwamba yuko mtu nyuma yake ambaye ni Konde Boy. Anafanya vitu vikubwa kwa ajili yake na anafanya vitu vikubwa kwa ajili ya kutetea penzi lake hilo hapo la upande mzima wa Kajala Masanja. Bwana Kajala Masanja bwana analinga kwa kweli na anaonyesha wazi kabisa kwamba anajivunia kuwa na jinsi alivyo na anajivunia vile vitu ambavyo anavifanya mpaka mtu mzima Konde Boy amekuwa haelewi kweli kweli na amekuwa asikii wala aoni wala atamani mwingine zaidi ya Kajala Masanja, Mama P, Mama Paula. Mambo ni moto kweli kweli. Sasa nikwambie tu kwamba labda nikukumbushe vitu ambavyo vilipelekea mpaka mtu mzima Konde Boy kukaa mbali na mtu mzima Kajala Masanja ama Mama P, Mama Paula. Nikukumbusha tu kwamba sababu iliyomfanya Kajala Masanja kukaa mbali na mtu mzima Konde Boy ni kwamba Konde Boy Harmonize bwana alitupia saundi kwa mtoto wake Kajala Masanja ambaye ni Paula, na pia vile vile alikuwa akihitaji kuonesha wazi kabisa hisia za kimapenzi kwa mtoto wa Kajala Frida ama Kajala Masanja ambaye ni Paula. Hivyo basi hilo ndio jambo kubwa ambalo limemuuzi kweli kweli Kajala Masanja na kukaa mbali sana na mtu mzima Konde Boy, na baadhi ya watu wamekuwa wakimshauri kweli kweli mtu mzima Kajala Masanja kwamba akae mbali na mtu mzima Konde Boy, kwani sio mtu mzuri kwa upande wake na mtu mzima na sio mtu mzuri kwa upande mzima wa familia yake ambayo imekuwa akimzunguka Kajala Masanja. Sasa kuna baadhi ya watu wanapenda Kajala Masanja aweze kumsamehe mtu mzima Konde Boy, lakini pia vile vile kuna baadhi ya watu wamekuwa hawataki kabisa kabisa Kajala Masanja aweze kumsamehe mtu mzima Konde Boy Harmonize. Sasa vitu ni vingi kweli kweli, na ni kila mtu amekuwa akitoa maoni yake na kila mtu amekuwa akitoa kile kitu ambacho anakifili juu ya penzi hili ambalo limekuwa likishika kasi kweli kweli katika mitandao ya kijamii, na penzi ambalo limekuwa likizungumziwa kuliko mapenzi yote wasanii wa hapa Tanzania. Yaani kwa upande mzima wa Tanzania hakuna kitu ambacho kinazungumziwa sana kama penzi hili hapa la mtu mzima Harmonize na ex wake ambaye ni Kajala Frida ama Kajala Masanja. Awali ilikuwa ni penzi lile la Zamaradi Mtetema na mume wake, lakini sasa hivi ni penzi hili hapa la mtu mzima Konde Boy na mpenzi wake ambaye ni Kajala Frida ama Kajala Masanja, mama mtoto mmoja, Mama P, Mama Paula. Bwana, tukasome ujumbe ambao ameweza kuandika mtu mzima Kajala Masanja katika peji yake nzima ya Instagram siku hii ya leo, na pia tutaangalia nini ambacho amekimaanisha katika jumbe hizi mbili ambazo amezipost siku hii ya leo katika peji yake nzima ya Instagram. Ameandika hivi, ya kwanza kabisa ameandika tafuteni pesa jamani, vacation sio lazima mwisho wa mwaka, unanitesa sana Kajala Frida. Akaika pale na emoji za kuchekacheka ikionyesha wazi kabisa kwamba watu wanaambia watafute pesa kwa sababu vacation sio mpaka mwisho wa mwaka. Watu wamezoea kwamba vacation ni mpaka mwisho wa mwaka, ama kuenjoy na kupiga piga mapicha na kuenjoy maisha sio mpaka mwisho wa mwaka, ila tu ukiwa na pesa muda wote unaweza kuenjoy, unaweza kufanya kile kitu ambacho unakitaka ukiwa na pesa. Hivyo basi watu wanawashauri kwamba watafute pesa kama Kajala Frida, ili mradi wafanye kila kitu kwa uweza wa fedha zao, na pia vile vile kwa ajili ya kuweka maisha yao safi kabisa na kutuliza akili. Lakini ujumbe wa pili ameandika kwamba do good and good will come to you, akimaanisha kwamba fanya vizuri na vizuri ulichokifanya basi kitakuja tena kwa upande wako. Hii yote ni maanisha kwamba anamjibu mtu mzima Konde Boy kwamba mtu mzima Kajala Masanja alifanya vizuri kwa mtu mzima Harmonize, na ndio maana uzuri ambao ameufanya kwa mtu mzima Harmonize leo hii umekuwa ukimsumbua Harmonize kumtaka tena Kajala Masanja. Hivyo basi anaushauri wewe mpenzi mtazamaji kwamba ufanye vizuri kwa mtu wako na ufanye vizuri kwa mtu wa karibu yako, kwa sababu uzuri ambao unaofanya utakuja kukulipa baadaye. Hiyo ndio maana kubwa ya mtu mzima Kajala Masanja kuandika ujumbe huu hapa. Hivyo basi anaona la kweli kweli uzuri ambao umemfanyia mtu mzima Konde Boy leo hii umekuwa ukijirudia, na yeye mtu mzima Konde Boy anataka tena uzuri wa mtu mzima Kajala Masanja. Bwana mambo ni mengi kweli kweli. Hivyo basi ukiwa kama mdau, dondosha comment yako swala hili, lakini pia vile vile make sure una subscribe kwa ajili ya updates zifuatazo.